Habari mpishi, karibu sana kwenye chaneli yangu. Natumaini ulisha subscribe kwenye chaneli yangu, napenda kukushukuru sana kwa hilo. Lakini kama huja subscribe basi naomba nikukumbushe kusubscribe kwenye chaneli yangu, lakini pia nikukumbushe kushare video zangu pamoja na ndugu, jamaa na marafiki ili wao pia waweze kunufaika kwa namna moja ama nyingine. Na leo tutaenda kupika chipsi vuruga za kuku. Ni rahisi sana kupika chipsi hizi na bila kupoteza wakati basi tuende moja kwa moja kwenye video yetu ili uweze kuona ni mahitaji gani nitatumia, lakini pia uweze kuona ni jinsi gani hata wewe unaweza ukapika chipsi hizi nyumbani kwa njia rahisi sana. Basi kwanza nitaanza kwa viazi. Kama hivyo unavyojua lazima utahitaji viazi mbatata. Viazi vyangu napenda kukata slice kama hizo unazoona kabla ya kukata chips. Kwa ni kiazi kizima kama hivyo unavyoona, nitakata slice kadhaa kwenye kiazi kimoja, labda slice kama 3 ama 4 kulingana na ukubwa wa kiazi. Hii itakusaidia kwanza kutoa chipsi nyingi, lakini pia itakusaidia kutoa chipsi zenye kulingana. Kwa kama hivyo unavyoona utakata viazi vyako kama hivyo ili upate slice mbalimbali, na baada ya hapo basi utaenda kukata chipsi zako. Kama hivyo unavyoona kiazi hiki nimekata slice 4. Na baada ya hapo basi utakata chips, hakikisha unakata chips zako zenye kulingana na zilizonyooka ili uweze kutoa pishi bora zaidi. Utakata chips zako zote hivyo, na baada ya hapo basi utaenda kuosha chips zako. Hakikisha unaosha vizuri mpaka maji yawe meupe kabisa, ni viazi vyako vitoe maji meupe, maji yasiyo yale ya kama ya rangi fulani hivi off white kama hivyo, yani kama maji meupe. Kwa maji yawe masafi kama hivyo unavyoona. Na baada ya hapo basi inamaanisha chips zako zitakuwa zipo tayari kabisa. Mimi napenda kuongeza ama napendelea kuongeza binzari ya manjano. Hii itasaidia viazi vyako kuwa na rangi nzuri zaidi kama hivyo unavyoona. Weka binzari ya manjano kulingana na viazi vyako. Pia utatia chumvi kiasi na utachanganya vizuri na kuziacha chipsi zako hapo ziweze kukolea rangi vizuri, na utaendelea na mambo mengine. Kama nilivyosema, leo tutafanya chipsi vuruga za kuku, na hapo basi nina kuku. Kuku wangu mimi ni vibawa vimekatwa na nimenunua tayari vibawa vyenye kuwekwa viungo ndani yake, lakini unaweza ukaweka viungo vyovyote unavyopenda. Unaweza ukaweka viungo vyote unavyopendelea wewe, viungo vya kwa ajili ya kukaanga. Mimi hapa lakini nitaongeza kitunguu saumu pamoja na tangawizi, sababu hivyo najua hapa niliponunua hawawezi kuweka, lakini unaweza ukaweka viungo vyovyote ulivyonavyo wewe. Unaweza ukaweka kitunguu saumu na tangawizi kama hivyo, lakini pia unaweza ukaongeza viungo vingine vyovyote kama curry powder, garam masala na viungo vingine vyovyote unavyopenda. Baada ya hapo basi tutaenda moja kwa moja kwenye kukaanga kuku wetu, sababu tayari wana viungo. Kwenye mafuta yangu napendelea kuweka kitunguu kilichokatwa kama hivyo pamoja na kitunguu saumu ili kuku wangu waweze kunukia vizuri, yani waweze kuwa na ladha nzuri zaidi. Lakini pia kama una rosemary unaweza kuweka, itasaidia pia kuku wako kuwa na ladha nzuri zaidi. Kwa hiyo utaenda kukaanga kama hivyo inavyoonekana. Sio lazima uweke kitunguu saumu na kitunguu maji, ni unaweka kwa ajili tu ya ladha, yani kuku wako wawe na ladha nzuri zaidi. Japokuwa umeweka viungo ndani yake, lakini pia kwa kuweka hivi na kuongeza kama rosemary kama nilivyosema ama thyme, itasaidia sana kuku wako kuwa na ladha nzuri zaidi. Kwa kama hivyo unavyoona basi kuku wako, kwa sababu ni vibawa, usiviache muda mrefu, yani havitakiwi kukauka, sababu kama unavyojua vibawa vinakuwa havina nyama nyingi sana. Kwa hiyo ukivikausha basi vitakuwa vikaukau na vitapoteza ladha yote. Na kama hivyo unavyoona basi vibawa vyangu vipo tayari, nitavitoa na nitaendelea na hatua nyingine, na hatua hii basi nitaenda kukaanga chipsi zangu. Nitaweka kitunguu maji kama hivyo unavyoona pia na kitunguu saumu ili niweze kukaanga chipsi zangu na ziweze kuwa na harufu nzuri zaidi. Kwa hiyo nitaweka chipsi zangu, na kama hivyo unavyoona basi viazi vyako vinaonekana vya njano, vina rangi nzuri sana tofauti na viazi vya kawaida. Kama ningekuwa sijaweka binzari ya manjano basi vingekuwa vyeupe, lakini hapa ni vya njano, kwa hiyo vinang'aa vizuri. Utakaanga chipsi zako mpaka zitakapoiva. Nafikiri watu wote tunajua jinsi ya kukaanga chipsi. Na chipsi zako zikishaiva basi, ama huku zikiendelea kuiva, unaweza ukaanza kuandaa mix yako hapa. Mimi hapa nimeamua pia kutumia firigisi nilikuwa nazo ndani na nimezikumbuka, basi nikaamua tu pia kuzitumia. Utachemsha firigisi zako na viungo vyote unavyohitaji wewe ama unavyopendelea wewe. Nafikiri watu wote mnajua jinsi ya kupika firigisi ama kuchemsha. Na maji yakishakaukia ama yakibaki kiasi kidogo sana, nitaongeza mafuta kama hivyo unavyoona, na kwenye mafuta yangu hapo nitaongeza curry powder kijiko kimoja. Unaweza ukaweka kiasi chochote unachopenda. Nitaweka curry powder kiasi kidogo, nitaongeza garam masala pia, na nitaweka kitunguu saumu.
Na nitaanza kuchanganya vizuri mchanganyiko wangu. Napenda kukumbusha kwamba kama kuna viungo vingine vyovyote unavyopendelea kuweka basi unaweza ukaweka. Sio tatizo kabisa. Kama pia una pia hapa nitaweka pilipili manga. Kama una cumin pia unaweza kuweka, ni nzuri sana, lakini mimi sina cumin kwa sasa hivi. Nimeweka, ndio maana nimeweka garam masala sababu ina viungo vyote mchanganyiko ndani yake. Na nitaendelea kukaanga vizuri na nitaenda kuongeza tomato paste kama kijiko kimoja hivi. Nitaweka tomato paste yangu na nitaendelea kukaanga vizuri mchanganyiko wangu ama kukaanga vizuri firigisi zangu kama hivyo unavyoona mpaka nyanya yangu iive kiasi. Kama ukiona firigisi zako zinashikia ama ukiona kama viungo vyako vinashikia, unaweza ukanyunyiza maji kidogo, au kama una supu yoyote unaweza ukanyunyiza kidogo, lakini kama hivyo unavyoona basi tunaendelea kukaanga firigisi zetu. Na baada ya hapo basi tutaenda kuweka kuku wetu tuliowakaanga. Utaweka kuku wako na utaendelea kuchanganya vizuri kuhakikisha kila kitu kimekolea, viungo vimekolea kwenye kuku wako pamoja na firigisi wako vizuri kama hivyo unavyoona. Na kama utahitaji kuweka maji basi unaweza ukanyunyizia maji kidogo ama supu kidogo kama hivyo nilivyosema, ili kuhakikisha kuku wako ama nyama yako haikauki sana. Lazima iwe na unyevunyevu kiasi ili chipsi zako ziweze kukolea viungo hivyo ambavyo vipo tayari kwenye nyama yako. Baada ya hapo basi utaweka chipsi zako kama hivyo unavyoona, utachanganya vizuri, hakikisha kila kitu kimekolea vizuri na vuruga lako basi litakuwa lipo tayari kabisa. Na mimi nilisahau kuweka kitunguu, lakini pale unapokuwa unakaanga kuku, unapokuwa unakaanga firigisi zako unatakiwa kuweka vitunguu vyako pia ili vienze, yani viendelee kuiva pamoja na viungo vingine. Ila mimi nilisahau, lakini nilikumbuka hapa basi nikaviweka vitunguu vyangu na kuendelea kukaanga kama hivyo unavyoona. Ila unatakiwa kuweka vitunguu vyako ukiwa unakaanga viungo vyako vyote. Na hapa kwenye viungo unaweza ukaweka viungo vyovyote unavyopenda. Mimi nimetumia curry powder, nimetumia garam masala, nimetumia pilipili manga ama pilipili mtama, lakini unaweza ukatumia viungo vingine vyovyote, hata pilau masala kidogo kama unayo unaweza ukaweka ndani yake kiasi kidogo. Na pia uzile wa unga ni ambao ni cumin unaweza kuweka pia, ni nzuri sana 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 sana, hasa uzile wa unga cumin powder ni nzuri sana kwa ajili ya chips vuruga. Kwa kama hivyo unavyoona pia nitaweka giligilani na pishi langu litakuwa lipo tayari kabisa. Nitachanganya vizuri na vitunguu vyangu kama hivyo unavyoona. Si haba, vimeweza kulainika vizuri na havina tatizo lolote. Kwa hiyo hata hatua hii pia kama na wewe utasahau unaweza ukaweka hatua hii, haina neno kabisa. Na pishi letu lipo tayari kabisa kama hivyo unavyoona, ni pishi lililokamilika. Kuna kila kitu ndani yake, lakini kama utapendelea tomato unaweza ukatumia, au mayonnaise unaweza ukala na chipsi zako na ukaenjoy.